Mtu wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Mimi ni Felix Yunji na kukaribisha tuendelee na sehemu ya 7 ya somo letu la uwekezaji kwa mtazamo wa kifalme, ambapo hapa tunazungumzia uwekezaji wa muda. Hii ni rasilimali ambayo hairudi. Ukipoteza muda ni hatari sana, ni hatari sana. Ndio maana watu wengi ambao wanajua thamani ya muda wako tayari wapoteze fedha, lakini sio kupoteza muda. Lakini kinyume chake ni kwamba watu wengi sana huwa hatuheshimu muda. Ndio maana unaweza kukubaliana na mtu kwamba tukutane saa 7 kamili, alafu huyo mtu anatokea saa 8:30, kitu ambacho kinakuwa sio sawa. Muda ni mali, muda ni kitu cha thamani sana, muda ni kitu cha thamani mno. Tukisoma katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16, neno la Mungu linasema kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wenye hekima ni watu ambao wanaukomboa wakati. Maanake ukiona mtu anadharau wakati, anapoteza wakati, anapoteza muda, ujue kabisa kwamba hana hekima kulingana neno la Mungu linavyosema, according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba tunasisitizwa tuukomboe wakati. Ndio maana nasema kama muda ni mali. Kwa hata Biblia inasema pia muda ni kitu cha thamani, kwa sababu kupoteza muda hauwezi kurudi. Usisubirie mpaka umekuwa mzee, hauna nguvu, hauna uwezo wa kupambana ndio uanze sasa kuhangaika kupambana huku na huku. No, at the time when una energy ya kutosha ukiwa kijana, anza mapema. Pambana kwa nguvu zako zote wakati ukiwa na nguvu. Usisubiri wakati unaumwa, usisubiri wakati umezeeka ndio anze kupambana. No, muda ambao uko nao utumie vizuri. Ukifika muda ambao hauna nguvu, utajishukuru mwenyewe kwa namna ambavyo ulipambana wakati ulipokuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajishukuru mwenyewe kwa kuheshimu muda ambao ulikuwa na nguvu, namna ambavyo uliutumia kwa heshima. Tunaambiwa kwamba tuukomboe wakati, ina maana kutumia muda kwa kusudi. Sio kwamba unajikuta kwamba ni kila siku ni kucheza drafti, kila siku ni kucheza bao, kila kitu ni kufanya mambo ya ajabu. Ni kweli kuna wakati unaweza ukarefresh kwenye michezo, lakini lazima ujue thamani ya muda. Lazima ujue thamani ya muda. Usipoheshimu muda, majuto ni sehemu yako. Majuto ni sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanasema kwamba majuto ni mjukuu, kwa sababu majuto huwa yanakuja baada ya kugundua kwamba kitu fulani hukukithamini ukakipochezea, ndipo ambapo majuto huwa yanakuja. Fedha ukipotea inaweza kurudi, lakini muda ukipita hauwezi kurudi. Anayeweza kurejesha muda ni Mungu tu katika namna ya kutenda muujiza. Tutaweka hili somo ili liweze kueleweka vizuri, namna ambavyo Mungu huwa anarejesha muda uliopotea kwenye maisha ya mtu. Uwekezaji wa muda ni kufanya kazi ambayo unatakiwa uzalishe, iongeze thamani kwenye maisha yako. Sio lazima ilete fedha tu, ni kuleta kama ni biashara fanya, kama ni kujifunza study mpya jifunze, kusoma vitabu vya maarifa jifunze, soma hivyo vitabu. Kuomba na kujenga maisha yako ya kiroho ni kitu cha msingi. Tenga muda wako kwa ajili ya kuomba. Unapokuwa unaenda ibadani, unaenda kanisani, unashiriki mikutano, matukio ya ibada, haupotezi muda pale unajenga maisha yako ya kiroho. Jenga mtandao wa watu sahihi, kuwa na watu sahihi, watu ambao wanaweza kukusaidia. Yesu mwenyewe alikuwa na watu ambao walikuwa na nguvu kule serikalini ya kuweza kwenda kwa viongozi wakubwa na kudai mwili wa Yesu. Walikuwa na nguvu ya kifedha ili wauzike mwili wa Yesu. Kwa hiyo jenga mtandao na watu sahihi. Usiseme tu kwa sababu sina kazi basi nikae. No, hiyo sio hekima. Yesu mwenyewe aliwekeza kwa miaka 3 tu, lakini alijaza kwa kusudi. Kwa miaka 3 tu ametengeneza kusudi ambalo linaishi milele na milele, wala haliwezi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama kwenye nchi yetu ya Tanzania, vijana wengi sana tuna simu, tuna smartphone. Unasema kwamba sina kazi, lakini muda wote una smartphone yako, unakesha TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, unaangalia wanenguaji wakata viuno, unaangalia vichekesho tu muda wote, unajaza kichwa chako hisia badala ya kujaza kichwa chako maarifa. Ni vitu ambavyo havitakusaidia kitu, havitakusaidia kitu. Ukimaliza kucheka hapo, mchekeshaji pale amekuchekesha, umecheka zako, imeisha hiyo. Baada ya kumaliza kuangalia hapo, unadhani kwamba umetoa stress. Ukimaliza kucheki hicho kichekesho, hivyo vituko, unajikuta kwamba ile shida bado iko pale pale, changamoto bado ziko pale pale, bado uko broke, bado hauna fedha, bado una uhitaji. Sasa maana yake nini? Wakati huo muda ungeweza kuingia YouTube. YouTube kuna mafundisho na masomo mbalimbali.
Ukitaka kujifunza masuala ya kompyuta, YouTube unapata. Ukitaka kujifunza marketing skills unapata, communication skills unapata, relational strategy. Yaani kitu chochote kile ambacho unataka kujifunza YouTube, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo YouTube. Jifunze huko YouTube, wekeza muda wako kwenye kujifunza maarifa. Hisia hizo za vichekesho sijui havitabadilisha kitu, havitakusaidia kitu. Wekeza kwenye maarifa. Kama hauna kazi, tumia muda mwingi kujifunza maarifa, ili kupitia hayo maarifa ikitokea nafasi ya kazi uweze kufanya. Kwa mfano, imetokea nafasi ya mtafsiri, maybe mkalimani, mtu amekuja kutoka taifa fulani, unaweza kusema kwamba ningekuwa najifunza Kichina kupitia YouTube au kupitia mtandao fulani, sasa hivi ningepata hiyo nafasi hata kama sina certificate. Au inaweza kuwa rahisi pia kupata certificate kwa kitu ambacho tayari umeshajiweka vizuri. Imetokea nafasi ya marketing, lakini hauna marketing skills. Imetokea nafasi yote ile, lakini hauna ujuzi huo, hauna maarifa hayo, utafanyaje? Unajikuta kwamba unakosa nafasi. Ndio maana hata Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda ambao tumepewa kwenye uwekezaji wa kifalme ni kitu cha thamani sana. Una biashara yako, hakikisha unatumia muda wako mzuri kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda vizuri, kutatua changamoto, kuweka mambo sawa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa ili biashara yako isianguke, kwa sababu kuanguka ni rahisi, lakini kuinuka tena baada ya kuanguka ni kazi ngumu sana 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 sana. Mtu wa Mungu, kama unabarikiwa, ninakusihi usiache kufuatilia sehemu ya 8 ya somo letu la uwekezaji kwa mtazamo wa kifalme. Kwa nakukumbusha kwamba uwekezaji wa kweli huanza kwa heshima ya muda. Heshimu muda na utaona matokeo mazuri. Mungu akubariki sana.